To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 29 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha kwamba tunapewa na nguvu na Smart Fashion, ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Raha na Mchikichi. Hakikisha basi umeweza kuwafikia na moja kwa moja kuweza kupata nguo bora ambazo zinatoka China, Uturuki pamoja na Dubai. Lakini pia wanapatikana Instagram kwa jina la smart_fashion64. Lakini pia vile vile tunapewa nguvu na Da City Classic Barber Shop, ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kutoa huduma za kunyoa nywele mitindo yote na scrub, kusokota dread, massage, kupamba maharusi, lakini pia kupaka kucha rangi, pedicure pamoja na manicure. Wanapatikana Mtoni Kijichi, karibu na Sheli ya Lake Oil. Fika katika mtandao yao ya kijamii kwa jina la Da City Classic Barbershop, basi moja kwa moja uweze kupata huduma ambazo ni bora na huduma ambazo zina ubora wa hali ya juu. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari ambazo zimeweza kugonga vichwa kwenye magazeti mbalimbali ambayo yapo katika meza magazeti. Na mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna habari picha ambayo inamuonesha kocha Abdelhak Benchika ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo jana taarifa rasmi kutoka katika kikosi kwamba tayari wamekwisha kuvunja mkataba na kocha Benchika. Na habari hii inaandika Benchika karusha taulo mapema Simba, Benchika karusha taulo mapema Simba, na asepa na wasaidizi wake. Matola achiwa msala, asepa na wasaidizi wake, huku Matola aachiwa msala, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mastaa Yanga Afrika kama Ulaya, Mastaa Yanga Afrika kama Ulaya. Gamondi afichua siri ya 5-0, amvulia kofia Matampi katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara ambako leo hii Jumatatu JKT kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Isamuhyo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba ilistahili kubeba ndoo, linauliza gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ten Hag yamemkuta huku Sarafina safari ya waimbaji wa kike, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikilega kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha makocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha wa viungo lakini pia kocha msaidizi ambao tayari wamekwisha kuondoshwa na wamekwisha kuaga katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa chini ya Abdelhak Benchika. Na habari hii inaandika Benchika atoa sababu za kuweza kuvunja mkataba na Simba. Benchika atoa sababu za kuweza kuvunja mkataba na Simba, aondoka na wasaidizi wake wawili, wachezaji Msimbazi nao sawa hapa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi aanza kuona ubingwa, Gamondi aanza kuona ubingwa huku waondoka kama walivyokuja, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na rais wa Zanzibar. Na habari hii inaandika Gamondi, kila timu inajipanga dakika za mwisho. Gamondi asema kila timu inajipanga dakika za mwisho, huku Rais Dr. Mwinyi aikabidhi Simba Sport Club kombe la Muungano na Pamba ya ungana na Ken Gold kupambana ligi kuu, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika Rais Yanga awakabidhi jezi mawaziri wa michezo Ivory Coast, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Benchika, na habari hii inaandika ndoa ya Simba na Benchika yavunjika, ndoa ya Simba na Benchika yavunjika, Mgunda Matola wachukua mikoba, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika nyota wa Ken Gold wafungaji bora Championship, huku habari nyingine ikiandika Bunga Senga nyota wa riadha bungeni katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa tunaweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Benchika, na habari hii inaandika Benchika aondoka Simba Sport Club kishujaa, Benchika aondoka Simba Sport Club kishujaa, awachia kombe la Muungano, aomba akamuuguze mke wake kwa Walgeria. Huku habari nyingine linaandika Pamba Mwanza yarejea ligi kuu NBC Premier League, huku Bayern Munich wamtaka Kyle Walker katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ile, kuna habari picha hapa ikimuonesha Joseph Gwede, na habari hii inaandika si mchezo Gamondi ubingwa mguni, si mchezo Gamondi afunguka ubingwa mgumu, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga Sport linaandika sababu ya Benchika kutaka kuondoka zatajwa katika ukurasa 6, ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal yakomaa kilele cha EPL, huku Pathetiti adai VAR inaua soka la EPL. Lebanon yairudisha mchezo la NBA katika ukurasa 6, ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hilo la Sport Uelekeo sasa. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya viongozi katika ubingwa ambao waliweza kutoa kule Zanzibar, ubingwa wa Muungano. Na habari hii inaandika Simba ni ubingwa wa kupunguza pressure. Simba huu ni ubingwa wa kuweza kupunguza pressure. Ahmed adai ni kombe kubwa zaidi Tanzania. Azam ya wapongeza yatamba kulipa kisasi NBC, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika kocha Mamelodi abeba lawama, huku Diamond ampandisha mpenzi aliyemtoa jukwani. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeenda kuandikwa kiundani zaidi. Benchika atimka, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Mohamed Hussein captain pamoja na rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi, na habari hii inaandika Benchika yamemtimba, Benchika yametimia, aaga rasmi. Lakini pia taarifa kutoka kikosi chaeleza kwamba tayari wamekwisha kuvunja mkataba kwa maelewano ya pande zote mbili. Huku habari nyingine inaandika Gwede amkosha Gamondi na Pamba ya rejea ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal yazijitatiti kileleni, Arsenal zajitatiti kileleni, huku Firava kufanya maonesho nchi nzima. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Ngoma pamoja na rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika matatizo ya mkimbiza Benchika Simba, matatizo ya mkimbiza Benchika Simba, Pamba ya panda ligi kuu Tanzania bara. Huku habari nyingine inaandika Arsenal ya kataa England, VAR ya mkera Pochettino. Huku habari nyingine ikiandika Gamondi awaka Yanga, linaandika gazeti La Uhuru kweli daima katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Uhuru kweli daima sasa mpaka hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.